Kwa kuendelea kutazama Mbiu Wikendi, karibu tena. Waziri mwandamizi na pia waziri wa masuala ya kigeni na diaspora Musalia Mudavadi alimwakilisha Rais William Ruto katika maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru wa Guinea Bissau. Mudavadi aliwasilisha ujumbe wa rais akitambua hatua iliyopigwa na taifa hilo la Guinea Bissau katika harakati zake za kutafuta uhuru, huku akionyesha moyo wa Kiafrika.
Patrice. Congratulations. Yeah.
Na turejea humu nchini ambapo hospitali ya kimataifa inayowashughulikia watu wanaoishi na ulemavu ya AIC Cure imeadhimisha miaka 25 tangu ilipoanzishwa. Hospitali hiyo maalum ya mifupa ilikuwa ya kwanza kabisa barani Afrika kufunguliwa mnamo mwaka 1998. Kila mwaka upasuaji zaidi ya 2500 wa kunyoosha misuli, kusawazisha na kubadili muonekano ya watoto wanaoishi na ulemavu unaweza kutibika. Aidha, ni afueni kwa wasiojiweza kwani matibabu ni bila malipo kwao.
The orthopedic field in Kenya continues to grapple with the challenge of human resources for health. As the Kenyan government strives to achieve universal coverage, allow me to point out the need for continued efforts to ensure the needed patient-doctor ratio.
This hospital has been their light when they thought that their children would never walk, sit or smile again, from either club foot, bow legs, cleft lip, palate, the spinal deformities. AIC Cure Kenya has continued to provide world-class care to these little angels.
The hospital also helped with the establishment of a national clubfoot treatment program called Clubfoot Care for Kenya. The program's been exceptionally successful and has provided non-surgical treatment to over 13,000 children born with clubfoot in Kenya.
Personally, I have started a committee of PWDs in Kiambu. We are very soon, as he does in the county, in his ward level, we are doing it at county level.
I first came to Cure when I was a very young boy. Actually, my first surgery was 8 days old. If there is a parent watching and they would want or they can access this place, please bring your children. Disability is not inability, and it all determines what you do with your child. If you want your child to succeed, give them the right equipment.
Vijana na kina mama wamehimizwa kushirikiana ili kuendeleza maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Katika kongamano la shirika maalum la YMCA hapa jijini Nairobi, washikadau waliozungumza wameshikilia kuwa vijana watafaidika zaidi kwa kubuni nafasi za ajira kutoka kwa sanaa. Wamehamasisha vijana kujiunga na programu zinazoendeshwa na mashirika mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutafuta ushauri kuhusu afya ya akili. Mwanahabari Catherine Imuraget na kina cha taarifa hii.
Akizungumza katika kongamano hilo, rais wa shirika la muungano wa Young Christian Men Association Soheila Hayek amesema kuwa kuwapa vijana nafasi za kuonyesha ubunifu kutawasaidia pakubwa kupambana na uhaba wa ajira nchini.
This is a great sign that we are all recognizing the importance of youth empowerment, development, and support. It's not that the youth are the leaders of tomorrow. The youth are leaders of today as well. And we just need to find ways to support them as they find their own voices, as they find their own path. But we are here to support them with mentorship and with support every step of the way.
Dr. John Chumo ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la Mama Doing Good amewahimiza vijana na kina mama kujitokeza na kushirikiana na mashirika mbalimbali ili kusaidia katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Are calling upon the youth to partner with everybody And especially on our programs on environment and climate action, on, for example, ensuring that we plant over 15 billion trees so that we can increase our forest cover that is currently below 10% to actually 30% by the year 2032. And the only people who can actually do that are among the youth, and therefore want to support the initiatives of the YMCA, and at the same time calling upon that we can partner to ensure that we carry on with this greening of our country, of our continent, because matters to do with climate change is affecting everybody.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa masuala ya wanawake, vijana na jinsia katika Muungano wa Afrika AU, Prudence Ngwenya, amesema kuwa kuna haja ya kuwashirikisha kina mama na vijana kwenye masuala uendelevu. Hivyo basi, kama shirika wamewapa vijana na kina mama kipaumbele ili kuhakikisha mchango wao unatambuliwa.
We need to make sure that we don't leave young people and women behind in financial and economic inclusion. This is to address the financial gap that currently exists on the continent. We know that our young people and women are still lagging behind in terms of economic and financial inclusion. And also this is important because we also understand the role that they need to play in developing the continent.
75% of our population is made up of young people who are under the age of 35 years. And we need to do quite a lot in terms of employability programs, life skills programs, and the many other programs that can transform these young people to become productive and responsible citizens.
Catherine Imuraget, KTN News, Nairobi.
Na mkurugenzi wa kampuni ya Nature's Health Bi Catherine Kimaru sasa amewataka wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wadogo kufunga fursa ama kufungua fursa zao za kibiashara katika maonyesho mbalimbali ili kujitanua na kutangamana na wateja wao. Aliongeza kuwa Wakenya sasa wamekubali matumizi ya vyakula vya kiasili na vyenye afya.
We also appreciate our partners who have given us opportunity through Kenya Association of Manufacturers to an exhibition like the recent that was one hosted at KICC. We get feedback, we get new customers, and we get commended by the people. We get a lot of encouragement to soldier on. Therefore, at SME level, I would take this opportunity to also advise other businessmen and women, entrepreneurs, when such opportunity comes, it's an opportunity for you to run, it's an opportunity for you to give your business exposure, it's an opportunity that when you drive back home, you deliver results because you realize business grows. You meet people, you meet your people, you meet other associations that are out with technical advice, technical knowledge that can support grow your business. Continue giving the platform like you have done in the year 2023 to SMEs, because it's the backbone of our country, it's the backbone of our economy. It also impacts positively on the low end of economy of the people who are down there, because we interact with them as we source raw materials, as we trade, as we go by our day activities as small organization.
First of all, I'd like to thank Kenya Association of Manufacturers for having come up with this noble idea of bringing SMEs and even big companies together to promote their, so that we can be able to promote their product, our products. As we deal with natural brand of products, and like in peanut butter, we have 4 varieties of peanut butter. All of them are natural. We don't use any chemical preservatives in them. We use Himalayan salt and honey as a preservative in the peanut butter.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatamatisha taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Mimi sina la ziada, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Alasiri njema, kwaheri.